Haya, nikisema UDA munasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Mimi nataka kuwaeleza kitu. Wale watu wengi wanawaambia nyinyi hustler ni nini, lakini sisi watu wa hustler ndio tutawaambia hustler ni nini. Hustler Nation inataka kuleta an economic revolution, yani mageuzi ya kiuchumi. Mwaka wa 69, 63 Kenya ilipata uhuru. Mwaka 2010 Kenya ikatengeza katiba mpya. Mwaka 22 Hustler Nation itachukua serikali na italeta mapinduzi ya kiuchumi na itahakikisha kwamba kila Mkenya amepata haki sawa sawa. Na mimi niko na sababu zangu kwa nini tumeshirikiana na William Ruto. Hii marikiti leo, sisi watu wa Mombasa hatuna mashamba. Mashamba yetu ni Marikiti, mashamba yetu ni Kongowea, mashamba yetu ni soko zetu. Usipohudumikia shamba kama hili, uongeze kodi, unaongeza bei ya chakula kwa raia wa Kenya wote. Mimi katika mwaka wangu wa kwanza ama wa pili nikiwa governor, inshallah tutaondoa kodi zote zinazoathiri bei ya chakula ili kila Mkenya aweze kula chakula kizuri. Juzi mliathiriwa na moto hapa na Kongowea katika mwezi wa kwanza. CEC wa mambo ya uchumi lazima waangalie vipi wataweza kuweka insurance katika hizi soko zetu so that Wakenya wakiathiriwa zile insurance inaweza kuwahami na wasipate hasara zaidi. La tatu, sisi tutaleta mageuzi. Mimi na steady kivyangu na William Ruto. Wale wengine wako na Hassan Joho, wengine kama Shahbal, wengine kama Abdul Samad, wanataka kulinda Joho na rasilimali yake na uwivi wake, na vile Raila Odinga anataka kumlinda Uhuru na familia yake na uwivi wake na rasilimali yake. Sisi kama Hustler tumeshirikiana, tutawang'oa hawa watu na tutarejesha rasilimali za Wakenya kwa Wakenya. Katika haya miaka 10 ya Joho, kama wewe umeiba ardhi ya jamii, kama wewe umechukua Buxton, kama wewe umechukua kandarasi isiyo halali, nitakusaka, nitakushika, nitakufunga na nitaregesha mali kwa raia wa Kenya. Na nyote mnajua katika wale ambao wanawania governor, who is the man you can trust? Sisi, mimi na Ruto, tumezaliwa katika umaskini. Mama zetu wakaenda mbio na wazazi wetu, tukapata elimu, tukajihami kimaisha. Sisi tunaijua ile ngazi ya kumuonesha kila hustler vipi atafika pale. Sisi hatukufika hapa kwa pesa ama kwa fadhila, tulifika hapa kwa maarifa na because of hard work. And we will work hard for all the people of Kenya to be dignified and to be respected and to provide equal opportunities for all. Kwa hayo mengi nitawachia hapo, tutarudi tena, lakini nionesheni kwa mikono nani ni Hustler Nation. Tuseme Ruto, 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 Ruto.
Hapa niko na